Na kama si Mungu, mimi wanaeleza watu, kama hii huduma ni ya mwanadamu, hii kitu ingekuwa imeisha. Ni kwa sababu ni Mungu. Na hata wachawi ambao wanapambanaga na injili wanajua kwamba ile mtu ni kisirani. Bwana asifiwe sana. Na sasa wewe mtu wa Mungu umepata bahati, unasikia injili hii ya kuvunja madhabahu, hebu kubali uungane na huduma ya Mungu, ukubali uunganike na Mungu, ndio Mungu akutetee. Maana watu wengi wameunganika na dini. Dini haiwezi kukusaidia. Dini ni karatasi, ile ni karatasi. Lakini huduma, kuna roho wa Mungu. Kuna upenyo na kuunganishwa na Mungu, uelewe Mungu ni nini. Na madhabahu zinazokutesa mpaka uelewe. Oh, hapa ndio ninatesekea. Kama natesekea hapa, Mungu anasema nikanyage hapa. Na utaenda mbele. Mtaita alienda mbali. Ndio mimi naambiaga nyinyi. Mwingine mlikuwa anasema ati oh, mwingine anaruka na uteo. Uteo wa watu wawili. Kuna familia ninaijua walikuwa na uteo wa kwenda na watu 30. Nini? Ngozi. Choo cha ng'ombe, cha njau, watu 30. Na wakiahidi kama wanaanza kushuka saa kama saa hii. Saa hii ni saa ngapi? Saa 5. Si saa hii ni mchana. Wakishuka usiku wakisema, wakitoa ile fimbo yao na kile kasombe kapo bonyo bonyo, wale kutoka hapa mpaka Mzwaneni giza, toka hapa mpaka Mwachago giza, toka hapa mpaka Bura giza, na hivyo ni giza. Wao wenyewe wanaona ni mchana, jua inawaka namna hii, lakini mwalola ndukola. Sasa kazi yao, unaona mtu kama huyo amefika hapo, alafu mtu kama huyo ukimfundisha neno la Mungu, madhabahu kama hiyo ilikuwa imepata kiwango kama hiyo, ukimweleza neno la Mungu na hataki neno la Mungu la ukweli, anatafuta ati nani amemroga. Wewe unafikiri mtu atapata baraka zake? Hawezi.